Kwamba mamlaka ya kudhibiti bei za mafuta nchini EPRA ilitoa mwongozo mpya wa bei hizo hapo jana na kuwaacha Wakenya hoi kwa kushuhudia kupanda kwa bei ya mafuta, haswa mafuta ya petroli juu zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini. Katika bei hizo mpya, lita moja ya petroli itauzwa shilingi 211 senti 64 na imeongezeka kwa shilingi 16 senti 96. Dizeli lita moja imeongezeka kwa shilingi 21.32 na mafuta taa vilevile kuongezeka kwa shilingi 33.13 kwa kila lita. Tayari wana matatu wamehatarisha ama wametishia kutoa taarifa ya kupandisha bei za nauli, huku kilio kikisikika kote nchini. Kwamba mwenyekiti wa wamiliki wa matatu nchini MOA Albert Karakacha ataongoza wenzake kutoa taarifa kuhusiana na bei mpya za nauli za magari. Katika mdosoko mrefu Vincent Odora anaifuatilia taarifa hiyo, ila kwa sasa mtazamaji, ni kwamba wanaotumia matingatinga pia wana kilio chao kuhusiana na bei mpya za mafuta, na Lois Wangoi anazungumza na wakulima wa Eldoret mubashara. Tusikize kauli zao. Lois.
Mimi sijawahi andika.
Asante sana mwenzangu Lofty. Baada ya hapa ndio nitakuwa naelekea pale maeneo ya vijijini kuweza kuzungumza na wakulima, maanake mida ya asubuhi tumewapa nafasi waweze kufanya shughuli zao pale shambani. Lakini kabla ya hiyo safari kwanza, hapa mjini watu wanasemaje kuhusiana na gharama hiyo ya bidhaa ya petroli kuweza kuongezewa hapo jana? Sasa wamefika rasmi. Nimechagua sekta ya bodaboda, maanake sekta ya bodaboda ipo katika kona zote nchini, na hawa ni watu ambao kila siku ya Mungu wanafika pale katika vituo vya mafuta kuweza kuweka petroli katika kazi zao za kila siku. Sasa tupate kutoka kwao, tuanze na majina yako, alafu tumeona gharama ya petroli ama bidhaa ya petroli imeongezwa nchini. Maoni yako ni gani?
Kwa majina naitwa Kimaro Philip Cherop kutoka upande wa Uasin Gishu hapa mjini Eldoret. Mi ni mwanabiashara wa bodaboda na pia ningependa kusema maoni yangu kuhusu mafuta kupanda. Actually, Mr. President, you are doing a lot of disservice to this nation kwa sababu ulituahidi mimi kijana ya bodaboda niweze ku raise standards of living. Uliniambia bottom up, na kumbe nimerealize kumbe sio mimi kutoka chini kwenda juu, ni mafuta kutoka chini kwenda juu. Pia mama mboga ulimwahidi yule ninambeba asubuhi, nikimbeba kuelekea sokoni na kumrudisha, ulimwahidi ya kwamba maisha yake itakuwa bora, lakini sasa imekuwa kinaya. Ninashukuru wewe Bwana Rais sababu umemwongezea gharama ya maisha ya yule mama mboga, imetoka chini inaenda juu. So nashukuru sana Bwana Rais, nikinyenyekea nikisema asante kwa sababu umeongeza bei ya gharama ya maisha kwangu, kwa mimi mwana bodaboda na yule ambaye ni mama mboga. Kwa kumalizia, I want to emphasize on the following. When you want to increase the GDP of the country, you increase the petroleum, which is the transport sector. Kila kitu ninakadiria kuanzia sasa na kuendelea, kila kitu ya maisha gharama inaendelea kupanda sababu umeongeza petroli. That means you are catalyzing everything. Asante sana.
Asante. Asante, tupate mwenzake. Karibu ndugu yangu. Majina yako, alafu tumeona gharama imepanda. Tupe maoni yako na utupe kwa lugha safi kama huyu bwana. Amesema vizuri kwa Kizungu na vizuri kwa Kiswahili.
Now, my name's Kiptoo Philemon. And now I am a boda boda rider here at Tamarin, Eldoret Town. Now, I want this message to go straight to His Excellency, the President of Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Now, you promised us that when you get into the office that the standards of living will go down. Now, it's over an year now. Now, and the standards of living are still going up. Now, the price of petroleum was raised yesterday up to 211. Now, I just want to ask you that where are the promises that you made to us as boda boda riders, as hustlers? Now, everyone is complaining that the standards of living are too high.
Aha.
Yeah.
Asante Kiptoo. Lofty hapa wasemi wangu wa bodaboda wanasema kwa Kimombo. Haya, kuna mwingine?
Haya, naomba nikufungie na huyo Lofty. Ni wawili tu ambao wameweza kuzungumza na sisi, ambaye alisema wa kwanza akasema alisema kwa kinaya, yani akisema anafurahia sana jinsi ambavyo Rais William Ruto ameongeza gharama ya maisha kutoka chini kwenda juu, ikiwa ahadi yake ilikuwa kuiboresha kutoka chini kwenda juu. Baada ya hapa tunaondoka mijini na kuingia sasa sehemu za vijijini tuweze kuzungumza na kundi moja ambalo ni muhimu kabisa kutoka maeneo haya kaskazini wa bonde la Ufa. Ni kundi la wakulima, na hawa wanatumia bidhaa ya petroli ama hata ile ya diesel, wanaitumia kwa kiwango kikubwa. Kumbuka wanapoanza kulima wanatumia trakta, wanapopalilia, wanapovuna, wanapokongoa hata mahindi yao, vilevile wanaposafirisha bidhaa hiyo kutoka sokoni hadi hapa mijini ili kuweza kuuza. Hiyo ni ahadi ya hapo baadaye, lakini kwa sasa kwako Lofty.
Naam, mtazamaji, ndo hayo mambo ya kilio cha watumizi wa mafuta ya petroli, lakini Martin Mwaura vile vile alizungumza na wakazi wa Murang'a. Hebu sasa tuwasikie pia nao wana yapi ya kusema iwapo wameng'atwa na bei hii mpya ya petroli.
Naam, shukran sana. Hivi majuzi ama ningesema tu jana, serikali iliweza kutangaza ongezeko la bei ya mafuta, na jambo hili limeleta hisia tofauti tofauti kati ya wananchi, na hapa kaunti ya Murang'a pia ni vile vile. Ningetaka tu kuzungumza na wananchi wanieleze hisia zao ni zipi. Serikali mwaka uliopita mafuta yameenda tu yakiongezeka yakiongezeka yakiongezeka, na wanasema wengi wanasema kuwa wamekandamizwa na wanaumia. Wanasema bei ya chakula itaenda juu, wengine wanasema nauli itaenda juu. Lakini bila kuchukua muda mwingi, acha zungumze tu na aliye hapa anieleze hisia zake. Karibu sana kwenye NTV. Nataka unieleze bei ya mafuta ndio imeongezwa, hisia zako ni zipi wewe kama mwananchi?
Tunashangaa sasa bei mafuta imeongezewa, vitu zita bidhaa, bei ya bidhaa tofauti zenye huwa tunatumia kila siku zitafika wapi? Sasa hapa serikali inafaa kuja na mpango mzuri zaidi kuzingatia kwamba sisi wenyewe hatujiwezi. Zile bili zenye tuko nazo zimekuwa mzigo tena. Sasa tumeongezewa mzigo ingine, tunafaa tufanye nini? Tuliwachagua tukifikiria labda maisha itakuwa rahisi, lakini kufikia saa penye tuko tumekandamizwa kabisa. Ukikumbuka kwamba hata nasikia wazazi wenye wanakaa nyumbani, nasikia kuna kuhesabu kwa mifugo na wanyama wenye huwa tunafuga nyumbani, eh? Kwa hivyo serikali itakuwa inaenda kuchukua tax kulingana na zile mifugo zenye uko nazo. Mifugo ni zako, unalisha kila siku. Kama ni chakula ya mifugo zimeenda juu, tena hiyo ng'ombe ama hiyo kuku moja yenye uko nayo pia utakuwa unalipia tax. Tuko wapi sisi wa Kenya? Asante sana.
Asante sana. Wacha nizungumze na mwananchi mwingine aliye hapa. Wewe hisia zako ni zipi?
Lakini kuongeza mafuta wakati yule watu wanalia. Juu ground ni kubaya, tuseme ukweli. Juu saa hii mimi natumia bodaboda. Sasa hata hiyo ya siku moja ilikuwa na shida. Sasa tena wakiongeza itabidi tukae chini au mtu aweke bodaboda kwa nyumba. Kwa hivyo angalia hapo tu juu si kubaya, si kuzuri, mambo ni baya. Yeah.
Asante sana.
Thank you.
Acha nizungumze na mwanadada aliye hapa tu, nataka kupata hisia zake. Karibu sana, ningetaka unieleze mwaka mmoja wa serikali ya Kenya Kwanza ndio huu umeisha. Unahisi kama mwananchi tuko kwenye right track?
Mimi kama mwananchi wa kawaida, ile kitu inaeza ikakuwa muhimu sana kwangu ni gharama ya maisha iko sawa, kila kitu naeza pata kila kitu bila kustruggle sana. So, bei ya chakula ikiwa juu, gharama ya maisha ikiwa juu inakuwa ni kuna shida kidogo.
Naam, shukran sana. Kama ulivyosikia hapa tu, tumeweza kupata maoni kadhaa ya wananchi kutoka hapa kaunti ya Murang'a. Tuko katika eneo bunge la Mathioya. Serikali inasema kuwa inajaribu kutafuta pesa humu ndani badala ya kwenda kukopa, na ndio maana wanasema, ndio maana wanaendelea kuongezea bei ya vitu na pia kuongezea ushuru, lakini wananchi nao wana maoni tofauti tofauti. Kutoka kaunti ya Murang'a na kurudisha studio.
Na asante.